Uchache, huyu ndiyo Paul Kagame. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Huyu pichani unayemuona ni mtaalam Paul Kagame ambaye anatajwa kuwa rais bora kabisa Afrika kwa kuifanyia makubwa Rwanda, lakini hata katika kinyang'anyiro cha kumpata rais bora Afrika hakuwepo, na alipokuwepo hakuna mtu aliyempigia kura. Miaka 20 ya Paul Kagame ni miaka yenye miujiza sana. Miaka 20 ya Paul Kagame imewashangaza wengi, ila mbinu anayotumia kuongoza taifa la Rwanda inafahamika kama mkono wa chuma. Wapo wanaomuona kama ni rais bora katika kizazi chake na wapo wanaomuona kama kiongozi mwenye kupenda maendeleo, lakini kwenye kulinda haki na utu kidogo amekwama. Lakini wapo wazungu ambao wanamuita Kagame kama dikteta mwema, good dictator, na wamekuwa wakimtuhumu kwa kuhusika katika migogoro mbalimbali na Uganda na wakati mwingine na Kongo na wakati mwingine na Burundi. Lakini Patrice Otieno Lumumba anasema ya kwamba Paul Kagame ni kiongozi bora na kiongozi wa aina yake sana, maana ameibadilisha Rwanda kwa kiwango kikubwa sana, na Rwanda ni mfano wa kuigwa kwa wakati fulani. Moja, Rwanda ina watu milioni 12.63 kulingana na sensa iliyofanywa na Benki ya Dunia mwaka 2019. Rwanda ni moja taifa lenye eneo dogo sana katika ardhi ya mama Afrika, ila ni taifa ambalo linapatikana katika ukanda huu wa maziwa makuu. Wakati mwingine wazungu huitambua Rwanda kama the land of thousands hills. Baada ya mauaji wenyewe kwa wenyewe, uchumi wa taifa hilo umeonekana kukua kwa kiwango cha asilimia 7.76 kutoka mwaka 2000 mpaka mwaka 2019, na uchumi wao kukua zaidi ndani ya miaka 10 ijayo. Na kutokana na mwenendo wa taifa la Rwanda ilivyo bora, wanategemea kuingia kwenye upper middle economy ifikapo mwaka 2035 na wataingia kwenye high income mwaka 2050. Hivyo mbali na mapungufu ambayo kila binadamu anayo, ila Paul Kagame ni kiongozi makini katika kizazi chake. Rwanda kuna mazingira mazuri sana katika uwekezaji wa biashara, na Afrika ni moja nchi ambayo ina mazingira rafiki sana katika kufanya biashara duniani. Lakini yote haya yanatokana na uimara wa chama tawala cha RPF, Rwandan Patriotic Front. Mwaka 2009 Rwanda ilikuwa ni nchi iliyoshika nafasi ya 143 duniani kama nchi yenye mazingira mazuri sana katika uwekezaji na kufanya biashara. Na mwaka 2019 kulingana na utafiti wa World Bank, yani Doing Business Reports, ni kwamba Rwanda ilishika nafasi 29 duniani kwa kuwa na mazingira bora ya kufanyia biashara na kuziacha nyuma nchi kubwa duniani kama Uhispania, Ufaransa na Russia. Kwa mtazamo wa kawaida sio jambo dogo kabisa hilo. Tunashukuru Paul Kagame kwa kulipambania kombe letu katika ukuu wa Mwafrika. Huwa tunasema ameni muhata, au tunasema ameni mtu ambaye umekuja kukiokoa hiki kizazi. Tangu mwaka 1994 baada ya mauaji ya kimbari kutokea, ni kwamba Rwanda walikuwa wanategemea sana msaada kutoka nje ili kuendelea na maisha yao. Asilimia 50 ya bajeti yao ilikuwa inategemea kutoka nje. Kupata misaada mingi kutoka nje kuliwafanya wawe tegemezi sana kutoka mataifa mengine na kukwamisha baadhi ya juhudi za taifa hilo. Na kutegemea sana misaada kuliufanya uchumi wa Rwanda kuyumba sana. Lakini mpaka mwaka 2019-2020 bajeti yao kutegemea sana pato la ndani na misaada kutoka nje pia. Mfano, mwaka 2012 Rwanda ilipunguziwa misaada kutoka nje baada ya kutuhumiwa kufadhili makundi ya waasi nchini Kongo. Hata hii iliwapa funzo kujifunza kujitegemea zaidi. Rwanda pia wamekuwa wanufaika wakubwa kupata misaada kutoka Marekani tangu mwaka 1994, lakini Rwanda amenufaika pakubwa baada ya kuweka usawa katika serikali yake, na hii tunaita gender equality. Hii ina maana kubwa sana, maana asilimia 61 ya bunge la Rwanda ni wanawake, na kufanya hivyo kumeifanya Rwanda kupokea misaada mingi sana kutoka mataifa ya nje na mashirika mbalimbali.
Lakini wengine wanasema tu kuwa Kagame kuwaweka wanawake wengi bungeni na kupunguza upinzani ndani ya serikali yake, hivyo katika upande mwingine ni kupunguza mivutano bungeni ambayo haina maana. Rwanda wanafanya vizuri sana katika maendeleo ya vitu na maisha bora kwa watu wa Rwanda. Japo maendeleo ya Rwanda kuna wachambuzi wanatilia mashaka. Tangu mwaka 1994 taifa la Rwanda wamekuwa wakinufaika pakubwa na misaada kutoka Benki ya Dunia, na kulingana na Benki ya Dunia wenyewe ni kwamba Rwanda wamepokea bilioni 4 dola za Kimarekani, na hii ni kwa sababu Rwanda wamepiga hatua kubwa sana kwenye kupambana na rushwa na kuongoza ndani ya Afrika Mashariki katika kupambana na rushwa, na hii imeifanya Rwanda kupata msaada mkubwa sana kutoka Marekani na Benki ya Dunia. Japo wakati mwingine uchumi wa Rwanda hutegemea sana kwenye kilimo na pia kwenye viwanda vyao vya ndani vinawasaidia sana, japo kuna tuhuma ya kwamba ananufaika pakubwa na madini kutoka Kongo nyakati za kina Jean Bosco Ntaganda na nyakati za Nkunda Batware Mihigo, lakini tuhuma hizi amekuwa akizipinga sana yeye mwenyewe binafsi. Kuweka tu kumbukizi zangu sawa ni kwamba Kagame aliingia madarakani mwaka 1994 akitokea msituni. Wahutu wanamuona kama kiongozi bora kwao, lakini moyoni wana vidonda. Upande wa Wakongomani wanamuona ni shetani anayetembea mchana kweupe kwa namna anavyoivuruga Kongo na kuiba mali za Wakongomani, maana wanaamini hivyo. Lakini kwa upande wa Watusi wanamuona Kagame kama mkombozi wao, maana bila yeye wasingefurahia haya maisha ya sasa. Na upande wa pili Kagame anaonekana kama mbabe na mkorofi akiwa na ubinafsi ndani yake, ila baadhi ya wazungu wanamuona kama ni dikteta mzuri mwenye akili kubwa na maono, lakini wanademokrasia yao wanamuona kiongozi kabisa. Ila upande wa watetezi wa haki za binadamu hawajapanga kumpa tuzo ya heshima, kwani wanamuona Kagame kama mkandamizaji mkubwa wa haki za binadamu, yaani kama mtu asiyeaminika kabisa. Rwanda ndio taifa lenye wanawake wazuri na wakarimu sana kwa wanaume. Yaani ukitaka wanawake wakarimu basi nenda Rwanda utawakuta, maana huku kwetu ukarimu wa wanawake tunausikia kwenye Bongo Movie. Lakini naamini hata Tanzania tuna wanawake wazuri na wenye figa nzuri sana. Tatizo wamegeuza mapenzi mtaji wao wa kujiingizia kipato, japo pia siamini sana, maana kuna wanawake hapa Tanzania wataki hata hela za wanaume wao, wanataka tu wapewe heshima yao. Ila mbali na utetezi huo, hapo Rwanda ndio inaongoza kuwa na wanawake wakarimu Afrika Mashariki na Kati. Itaendelea sehemu ya pili. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.